69 Media exclusive update.
Kuna bibi mmoja alikuwa na mjukuu wake. Sasa akawa ni bibi ambaye ni umri wake umeshaenda. Kwa yule mjukuu wake wa kiume akawa anamwambia, sasa bibi, wewe ukifa mimi utaniacha na nani? Kwa nini usinifundishe uchawi? Kwa nini usinifundishe uchawi ili hata ukifa mimi niweze kuendesha maisha yangu? Yule bibi jibu lake akawa anamwambia, usijali, subiri siku mvua inyeshe. Mvua siku ikinyesha wewe njoo mimi nitakufundisha uchawi. Kwa hiyo dogo alikuwa anazunguka huko akiona manyunyu yanaanza tu, ile matone yanaanza tu, anakimbia, hey bibi, mvua inanyesha, naomba unifundishe uchawi. Anamwambia subiri, wewe subiri, siku mvua ikinyesha mimi nitakuita mimi mwenyewe. Kweli bana, siku moja nyumba za jirani kukaa kuna ugomvi. Nyumba jirani watu wanagombana. Mmoja akamwambia mwenzie, wewe hunijui mimi wewe, huwezi kufika kesho. Yaani wewe ukifika kesho sio mimi. Kule bibi mkubwa akanyanyuka akaenda akamuita kijana wake akamwambia, sasa leo ndio nakufundisha uchawi, leo mvua imenyesha. Akamwambia, mbona jua linawaka, mvua imenyesha vipi? Akamwambia, wewe subiri. Kweli ilipofika usiku wakaenda nyumba yule jirani wakamfanyia uchawi, wakamwambia jinsi ya kuua mtu sasa. Unachanganya hii, unaika na hii, ukifanya hivi, ukisema hivi, mtu anakata roho. Kwa hiyo akafanya yule jirani akafariki. Asubuhi watu wanaamka, mtu amepoteza maisha. Askari wote majani, bana yule alisema hataamka kesho, kamatwa. Kaenda kamatwa mtu mwingine kabisa ambaye hahusiki. Kwa hiyo bibi akamwambia kwamba nilikwambia siku mvua ikinyesha itakuonyesha. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea hivi, kuna watu wanasubiri tu mvua inyeshe waweze kupitisha ajenda zao. Narudia tena, kuna watu wanasubiri mvua inyeshe ili waweze kufundishana uchawi. Mimi sidhani sio kitu hata cha kuiga au cha kukitazama na kuanza kutolea mfano, especially kwenye media kama hivi. Wana matatizo yao, tuna matatizo yetu, nchi yetu inaenda vizuri, miradi ya maendeleo inafanyika. Sio kitu cha kuiga au sio kitu cha kutazama, kwa sababu tambua kwamba kuna watu wanasubiri mgombane, mvua inyeshe ili wakufundishane jinsi ya kuleta uchawi. Kwa hiyo ni kitu cha kukemea na kitu cha kulani, kwa sababu na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kitu, kwa sababu sisi sio culture yetu, sio nature yetu. Umeona bana. Kwa bahati mbaya nimejaribu kuona hapa baadhi ya sijui, sidhani kama ni machinga, kwa sababu mimi najua, mimi nimekuwa machinga miaka mingi. Mimi najua machinga understanding sana. Ni kama ni watu ambao wameanza kufundishwa jinsi ya kuloga. Umeona bana, kwa sababu unaona kama labda mvua inanyesha nchi ya jirani. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wamachinga. Na mimi nimekuwa machinga na najua speed ya machinga na kitu gani, najua freedom ambayo ipo na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza kibiashara kiasi gani yanashughulikiwa. Mheshimiwa Rais anaongea kwenye speech yake, mimi nimemnukuu, anasema wanangu wa machinga mnataka mpendwe vipi? Na wamachinga sahihi ambao wana akili timamu wanajua kwamba mama anawafikiria na anapambana ili wote tuweze kufanya biashara kiutulivu. Mengine nisingeongea mimi kwa sababu mimi sio msemaji wa hizo sekta, lakini kwa mtazamo wangu tu mdogo sidhani kama kuna machinga ambaye anaweza akajitokeza akavyo. Na binafsi mimi sioni cha kuzungumza kikweli, kwa sababu kwa umri wangu mdogo niloishi, kwa opinion yangu ndogo, naona viongozi kadhaa kikweli nilikuwa na akili timamu nikiwa au enzi za akili timamu na kujitambua na kujua nini kinaendelea enzi za Mzee Kikwete. Umeona bana, kaja hayati John Pombe Magufuli, nimeona kazi zinazofanyika, maendeleo yanayofanyika, lakini pia mama kwa ndani ya miaka mitatu tu umeona speed, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tuzipuuze tu kama drama, na sitamani hata akija msanii mwingine umuulize, kwa sababu inawezekana mimi nikawa sijapatia sana, lakini anaweza akawa akateza jinsi ya kuaddress, na kwa sababu wasanii ni watu ambao wanatizama na wana influence kubwa, watu huko mtaani wakaona, kumbe hata wasanii wanazungumzia. Hey, ni upuuzi, ni kitu cha kukemea kabisa. Kabisa peke yangu as Harmonize siwezi kuwa na mkakati wa kujaza arena. Medias, promoters, bloggers, sisi kwa pamoja tukivipa thamani vitu vyetu tuweza kufika huko ambako tunakuwa. Hata wenzetu wa Nigeria walianza kuvipa thamani vitu vyao na wakafanya kwa muda mwingi pia. Lakini pia kuna investments ambazo zimefanyika, umeona, ambazo hizo investments zinahitaji pesa, kwa sababu kwa mimi ukiniuliza ninavyoiona tasnia yetu ya Bongo Flava, sio kwamba Watanzania wengi hawataki kutoka kwenda kwenye mashows, lakini wanatamani kutoka waende kwenye shows ambazo wanaziona wenzetu ambazo wanazifanya West African, proper venue, proper sound, proper stage, security, watu wanajipanga mstari, kila kitu. Umeona, wanafika watu kwenye dance floor wanasimama, wana sing along nyimbo, performance nzuri, band. Wanaenda kwenye, huwezi amini Watanzania wanaenda sana kwenye event za, baadhi ya Watanzania wanaenda kwenye event za wenzetu wa West Africa kuliko za kwetu, kwa sababu most of time ukizungumza sehemu kama hiyo London, sidhani kama nishakusikia, mara chache sana kusikia East African concert inafanyika in a venue kama hizo tu zilizojaza. Kwa hiyo We are not out of time. Tunaweza kushirikiana, sisi tuna muda, lakini pia rais wetu ni mtu ambaye ameegemea sana sikio, anasikiza sana kwenye sanaa, kuna nini kinaendelea. Kama unavyoona teams zinawezeshwa, umeona bana, kwenye timu za taifa au club zetu zinavyokuwa zinacheza na club zingine za nje, mama anaekaga pale kwamba anashinda kuna goli moja, kuna hii na hii. Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndo hapo kitanoga. Kwa hiyo way to go. Speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara, na changamoto inavyomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko, watu wa wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah. Siseme uongo, Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana bana, tulijua kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show zake za stadium zile, na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK hii, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona. So
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Alikiba alivyokuwa live
Mimi when it's come to music, kila kitu naekaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo ufanye na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo ufanye na Harmonize, you see it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss wa mi pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza zinakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it. Nikaona okay, it's a nice idea. Nikafanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno ukisikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs for everybody, Konde Boys for everybody.
vitu official hapo angekuwepo Posh.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Swali lako ni very important. Na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options. Si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo anko watacheka hapa. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine Tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husdas pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia
Havifanikiwi.
umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy. Speaking of family bwana, familia ni kitu very important. Ni kitu ambacho kabla hujatia neno lolote lazima uangalie mara kumi kumi au ufikirie kwamba je, hichi kitu unachoweza kukisema kitatengeneza nini kwenye familia, especially familia ambayo ishajiengage mpaka ikawa na kuna mtoto ndani yake. Kwa it means kwamba ni familia ambayo ime mix blood. Kiukweli mimi binafsi nisingependa kuzungumza chochote bila kujua kwamba okay, atakayezungumza atakipokeaje, as family atapokeaje. Inawezekana ukawa tu na moyo mzuri tu wa kusema bwana, this is inspirational, tunakuwa labda bana kuna mtoto ukapongeza, alafu mtu akaitafsiri vibaya. Actually ni kwa vile tu nimesema kwamba leo nitajibu kila kitu, lakini ingekuwa ni siku zingine nikisingeweza hata kugusia kuzungumza, kwa sababu mimi naogopa sana mambo ya kifamilia, kwa sababu hata dini zetu zinatuhimiza hivyo, lazima uheshimu familia ya mtu. Speaking of Omari, still ni mdogo wangu, still he's my friend, tunawasiliana, tunakutana kwenye kazi. Mimi nadhani hiyo inatosha, kwa sababu personally family ni kitu ambacho hutaki kujiinvolve kabisa.
Personal ulimpongeza kama si ndio?
Yeah.
Karibia kujuta kile ambacho anakisema ikoje?
Of course nisingesema, ungekosa swali sasa. Ungekosa swali, that's the meaning of entertainment. So lazima vitu viwepo, vizungumze, tucheke na maisha yaendelee. I love him so much, man. I have no any bad bad blood with him. Kama nilivyokuambia, it's entertainment, lazima tucheke, tupige story na maisha mengine yaendelee. Kuripoti ripoti bana, leo sio ajali. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza hizi treni za SGR ziwe nyingi, kupunguza punguza maajali, ili waandishi waone ripoti vitu vya burudani kama hivi tu. Tunacheka, sio bana Morogoro hapo mtu kavunjika mguu. Treni zinaanza kufanya kazi sasa, mabasi yatapungua baba. Nitakuwa na mabasi ambayo ukipanda wewe mwenyewe umeamua kwa bana, nataka niende zangu mziki njiani nifike zangu Dar es Salaam. Lakini SGR lisali moja tu kwa Morogoro. Waandishi tutakuwa mnaripoti habari kama hizi. Kwa lazima tuzungumze ili ziweze kuripotiwa. Au unadanganya jamani?
Kabisa kabisa, tuko sawa. Mtu wa bongo hapo.
Amo, naona kila mmoja ameanza.
Swali lako ni nzuri sana mzee wa bongo hapo. Na kama ulivyonitupia lawama msanii, na mimi pia natupa lawama kwako wewe mwandishi wa habari. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo, unajua swala la msanii au muziki kufika mbali sio swala la mwanamuziki peke yake. Sio swala la mwanamuziki peke yake, ni swala la tasnia nzima kwa ujumla. Kuanzia serikali na support vipi, misingi imewekwaje, ulinzi na usalama wa kazi ya sanaa upoje. BASATA hapo wanaingia kazi yenyewe ya sanaa, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mnapeleka hizi taarifa zifike mbali. Na ripoti bwana, Single Again imefanya hivi, si Disconnect imefanya hivi, si Como Sava si imefanya hivi. That's how it's supposed to be. Lakini ukifika hapo utakuwa wewe umemaliza. Mashabiki wamepata sasa, wanajua kabisa hii ngoma hii ni hatari. Lakini sasa ili unapomapproach msanii uweze kufanya naye remix, ataangalia numbers, akishamaliza kuangalia namba ataona wimbo ni mzuri, anaupenda, unafanya kazi, atakuja kuangalia profile yako pale umeshinda tuzo kadhaa nini, lakini pia ataangalia daily show zako za kila siku. Anaingia promoter hapo sasa. Tanzania tunahitaji kuwa na promoter ambaye anaweza kuhire kwamba okay, wimbo wa Harmonize ni mzuri. Mimi nafahamiana na Watanzania wengi, I have Tanzania audience au I have East African audience. Kunachoweza kukifanya ni kuhire ukumbi kama huo, let's say O2 Arena. Aje hapa nimuite Harmonize aje hapa kufanya show. Proper security, proper production, band ilipie kosti zote, watu waje wafanye show. Lakini siishie tu pale. Nataka nifanye na Harmonize European tour. Sio, umeelewa? Tanzania hatuna hapo. Umeona wenzetu West Africa ambao tunaona wapo wengi sana, kina Smade ambao wanaandaa ma Afro Nation na manini wanao. Sisi bado Tanzania hatuna, au East Africa na hatuna. Kwa hiyo swala impact ambayo unataka kuiona haitengenezwi na msanii peke yake, inatengenezwa na tasnia nzima kwa ujumla. Tasnia zinakuwa, naamini kabisa Bongo wakati mnafungua juzi, inawezekana subscribers ambazo mnao sasa hivi watu wanaofuatilia na wakati mnafungua ni tofauti. Kwa huko ndo kukua kwenyewe, so we move together, sio wakati wa kujilaumu wala sio wakati wa kusema kwa nini wenzetu wanaweza sisi hatuwezi. We believe in our culture, we're so talented. Zamani ilikuwa ukimwona Rihanna anazungumzia muziki wa Afrika, anazungumzia tu Nigeria, atasema let's say Wizkid, si hivi na hivi. Sasa hivi wanajua mpaka Twala wanazijua. Wanazungumzia wa South. Kwa hiyo it's time watafika huko. Nimeona clip juzi ya Rihanna anaelezea, oh, my favorite songs, anataja nyimbo kama tatu zote za South Africa. So We get there, hatujachelewa na sio muda wa kulaumiana.
Asante. Tumalizie.
Sawa. Naendeleza.
Ibra ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiitwa kwenye show na nikiona Ibra hajaitwa nasema ah, kwa nini hajamuita Ibra? Mbona he's doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Konde Gang ni taasisi. Na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah panapo majaliwa before mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Wameshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tutarudi kwenu na kuwaomba mtu mwashike mkono, kuripoti matokeo yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili kwa pamoja tuweze kukua na kutengeneza na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi ya taifa kwa ajili ya kusupport miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika.
Sawa.
Ujumbe ulifika kwa jamii.
Ngija ngija nini? Thank you so much bro. Tupo kwenye nchi ya peace bana, amani na upendo. Vitu vingine ni sio vya kuvitilia maanani sana. So chochote kinaweza kukatokea kwa sababu sisi ni binadamu and we grown up every day. Mwenyezi Mungu atubariki riziki watoto. Kwa hiyo nothing is serious, nothing is personal. Hamna mtu alomuua mwenzake, hamna mtu alomuumiza mwenzie. We all brothers, lakini at the end of the day sisi pia ni watoto wa mama. Kwa hiyo don't worry about that.
Asante. Asante kaka.
Asante sana. Mimi nichukue fursa hii, japokuwa mjafikisha buku, hamjafikisha 1000 maswali, lakini mimi niwashukuru tu. Huyu ndo wa mwisho.
Asante.
Huyu wa mwisho. Wa mwisho Poshi. Huyu ni wa mwisho kuuliza.
Funga kabisa mzee.
Asante sana ndugu zangu, nawashukuru sana.
69 Media exclusive update.